Kwa majina naitwa Zawadi Mlondani, natoka Dar es Salaam Buza.
Sawa.
Nashukuru Mungu kwa kunipa fursa ya kufika nafasi kama hii na kupata nguvu kwanza za kusimama mbele ya madhabahu hii.
Twende sasa shuhuda wako.
Maana nilikuwa sina hata nguvu za kusimama, kutembea nilikuwa nashindwa.
Oh.
Yaani tokea nilivyoshika ujauzito wangu, nilikuwa nikikaa siku 3 bila kuumwa ni mwaka mzima.
Ndio.
Yaani nilikuwa kutapika na kuharisha. Yaani nikianza kutapika na malizia karibia wiki 2 natapika na kuharisha, hamna kula. Yaani nikiona tu chakula, yaani chakula chochote kile, naanza kutapika.
Lakini ikawaje sasa?
Sasa nikaendelea hivyo, dada yangu akawa ananionea huruma, yaani ukiniona utafikiria sitoamka asubuhi nitakufa usiku.
Ukibebaga ujauzito au ndio ujauzito huu ulio naona una ujauzito?
Ndo huu hivi.
Ndio huu ulivyo hapo. Twende.
Dada yangu akawa ananitumia linki za Vuka Yordani, eti nije huku kwanza nifate maombezi. Na mimi nilikuwa nishajikatia zangu tamaa na kataa tu, nasema kama ni kifo nishapitia mengi, mara kufiwa na watoto, mara nini, na mimi nishafika mwisho, kama nitakufa na ujauzito basi nife, nishachoka.
Kwa hiyo ndio kaja sasa.
Dada yangu akawa ananishauria nenda nenda, mimi nakataa. Hadi mume wangu akafikia tu kusema twende tukatoe ujauzito, mara tunaweza kuja kuingia hasara, wewe unakufa na mtoto anakufa, bora tutoe. Nikasema kila kitu Mungu ana makusudio yake, kama Mungu amenipa huu ujauzito ili nipate mateso, basi nitayavumilia. Kwa sababu
Kwa nini dada yako akushauri hivyo na sio mume wako?
dada yangu alikuwa ananishauri kwa sababu nilikuwa nakuwa kwenye hali mbaya, nikianza kuumwa hata kuongea siwezi, hata mtu akiniita hapo sisikii.
Na mpenzi wako sasa hivi yuko wapi?
Mume wangu amebaki Dar es Salaam.
Oho.
Dada yangu akanitumia nauli, hapana, nenda.
Sasa ndio amekuja sasa.
Ikafika huu mkutano wa King'ori. Dada yangu akawa anaangalia live kwa sababu iko nje ya nchi. Akaniambia fungua WhatsApp tuongee ili na wewe usikilize maombi. Hapo tena nilikuwa niko tabani, nilikuwa nasikiliza maombi, lakini ile hali ya kusema hata niweze kutikisika nilikuwa sina, nipo tu kitandani. Nikaanza kusikiliza maombi, mara nikasikia kila mtu ambaye anasikia ile sehemu ambayo unajisikia unaumwa shika. Nikajishika tumboni. Nilivyojishika tumboni, ghafla tu nikaona kama vile najisikia kutapika. Nilivyoenda kutapika, nilitapika, nilitapika karibia ndoo mzima. Nikaja kurudi nikamwambia dada, dada, nilivyosikia tu haya maombi najisikia na kwa mwepesi. Dada ndo nikajisikia kama na kwa maana nilikuwa nasikia tumbo linajaa, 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 miguu nayo inavimba.
Baada ya kutapika ukawa mwepesi.
Yaani inavimba hadi mwisho kiasi kwamba siwezi hata kutembea hata kutikisika. Hapo kula ndio usiniambie, kuona tu chakula natapika.
Lakini sasa uko vizuri, utapiki tena.
Chakula changu ilikuwa kutengeneza ile oro na kunywa kwa sababu hakuniongezea maji. Ikafikia steady nikasikiliza hayo maombi, akanitumia nauli ili nije kwenye mkutano. Ilikuwa ni Alhamisi, nikakatisha tiketi. Ilikuwa ni Alhamisi, nikakatisha tiketi Ijumaa, ikabidi nije huku Jumamosi.
Kwa hiyo ukafika sasa. Twende.
Basi nikaomba Mungu, nikasema Mungu unisaidie, maana huku nakoenda, maana mume wangu alikataa kuja kunipeleka kwa sababu alikuwa hataki mimi kuja huku, alikuwa anataka tu nibaki nyumbani, lakini dadangu akakataa, kama nikufa ukafie huko mbele ya safari, nenda tu, Mungu atakusaidia.
Sasa nataka kushuhudia nini sasa umeshafika?
Kitu ambacho nataka kushuhudia sasa, nilivyokuja njiani sikutapika hata mara moja. Nikafika hapo, najua watu wote ambao wameniona wote walikuwa kwanza wananiogopa tulivyoenda kule kwenye mkutano, walikuwa fikiria siwezi kufika. Nikamwambia kama Mungu alinitoa Dar es Salaam hadi hapa, kufika hapo King'ori sitashindwa, nitafika. Lakini nilivyoenda kule kwenye mkutano, wakati ule tena wa kwenda kuombea wagonjwa, nilivyopita kule mbele kwenda kuombewa, nikaona kama tena tumboni, nikasikia kuna mtu hapa ana matatizo ya tumbo na mishipa ya miguu. Nikaona kama ni mimi ndo natajwa hapo, maana nilikuwa siwezi hata kusimama. Nikapita pale nikashika tumbo, niko chini, nilikuwa siwezi hata kuinuka.
Kaomba, ulivyomaliza tu kuomba, nilikuja sina nguvu za kutembea wala nini, lakini kutoka tu pale kwenye kuombewa nilienda kupanda gari, niko mzima na mpaka sasa naendelea vizuri, namshukuru Mungu.